Utafiti wa shirika la kitaifa la takwimu nchini wa mwaka 2022 unaonyesha kwamba karibu Wakenya milioni 20 sawa na asilimia 39.8 idadi ya watu wanaishi kwenye umasikini. Hali ni mbaya zaidi kwenye kaunti ya Kwale ambapo kiwango cha umasikini kimefikia asilimia 46.3, athari zake zikiwa ni pamoja na familia nyingi kukosa chakula, watoto kuacha shule na familia nyingi kushindwa kukidhi mahitaji ya kimsingi. Lakini huko Lokore Msambweni kwenye kaunti ya Kwale, juhudi za kanisa dogo la St Paul's ACK Lukore tangu mwaka 2019 zimekuwa taa ya matumaini, zikitoa elimu, ujuzi na fursa mpya kwa familia katika vijiji 9. Mwanahabari wetu Levis Msumba anatuletea simulizi ya udhabiti wa mabadiliko kutoka vijiji vya Lukore kwenye kaunti ya Kwale.
Eneo la Lukore, Msambweni, kaunti ya Kwale, eneo lenye vijiji 13, ni makazi ya mamia ya familia maskini zinazohangaika kila siku kwa kukosa mahitaji ya kimsingi kama vile chakula na elimu kwa wanao.
Lakini watoto wengi walikuwa hawaendi shule, na hata kama walikuwa wanaenda, ni wiki ya kwanza, wiki ya pili, unaona mtoto anatangatanga barabarani.
Josephine Ngumbao, mama wa watoto 9, ni miongoni mwa familia nyingi za Lukore zinazohangaika kila siku kupata chakula.
Tulikuwa tuweza kupata chakula kwa siku mara moja. Sasa ilikuwa changamoto kwangu kupata hata karo kulipia wale watoto.
Kwa kuwa na zaidi ya asilimia 46.3 ya watu wanaoishi katika umaskini, kaunti ya Kwale inakumbana na janga la njaa, watoto kuacha shule na familia zinazohangaika. Ili kukabiliana na hali hii, kanisa ya St Paul's ACK Lukore ilianzisha mradi wa kusaidia jamii maskini mwaka wa 2019 ili kukabiliana na umaskini, pengo la elimu na utapiamlo katika vijiji 13.
Tunawawezesha wazazi waweze kukimu mahitaji ya wale wengine ambao hatujaweza kuwafikia.
Tunakutana na Maria John, mmoja wa familia 80 zilizokumbatia kilimo endelevu kupitia mavuno bora, sasa halali njaa tena.
Na nashukuru hii shirika iliyotupatia mbegu na mbolea. Hii sehemu yote eka nzima hii ilikuwa siwezi kupata gunia 3.
Tangu kuzinduliwa kwa mradi huu, watoto zaidi ya 200 wamepata fursa ya kurudi shule, huku lishe na afya ikiimarika na kupunguza utapiamlo miongoni mwa watoto wa miaka 3 hadi 7.
Tunawasaidia kulipa karo katika shule zao zenye wanasoma. Pia tunawapatia nguo, ambao nguo ni kama uniform za hizo mashule zao zenye wanasoma.
Na si watoto pekee wanaonufaika, mradi pia unasaidia wazazi, wazee na vijana kuinua familia maskini na kuimarisha uchumi wa vijijini.
Nimedevelop ile passion kabisa ya ufugaji wa kuku, na bado nina imani sana, hata leo hii bado nikiongezwa nitafanya juu chini.
Kiki Bolu, aliyekuwa amekata tamaa kwa kukosa ajira licha ya kuwa na ujuzi, sasa anaongoza kikundi cha vijana wa ukaji mikate.
Zile pesa tunapata, tunapeleka kwa account, ingine tunabajetia vitu zetu tunanunua.
Ili kuvunja minyororo ya umaskini, wazazi 40 wamepewa mafunzo katika ushonaji na kilimo biashara, ujuzi ambao si wa kujipatia riziki tu, bali ni silaha ya kupambana na umaskini.
Tunawanunulia kuku, mbuzi ambao wanawafuga kule nyumbani, wakiwa wengi wanaweza kuwauza na kuwapatia kipato.
Wakazi wa Lukore si maskini tena, bali ni tajiri. Wanaweza kujikimu kimaisha kwa kujenga uchumi wao na kupunguza umaskini. Levis Msumba, KTN.